Labda nikuibie tu siri, bwana mkubwa anasema kuna kazi anafanya. Huyu ndio yule anakuwa anauza sehemu za siri. Anakuwa anauza figo. Mwanabiashara mkubwa anafanya zile biashara za hovyo zinakuwa zimepigwa marufuku kabisa. Mambo vipi mtazamaji, ni ripota wako wa serikali. Ni siku ingine Jumapili hapa safi. Tupo mtaa, tupo maeneo kama unavyoona mtaani ya Jomoko hii. Tunachukua ripoti ya habari, tunajua tu mambo yetu bana. So tupo live kabisa bila chenga, tuogopi yoyote, hatuogopi chochote, kuhakikisha mambo yote iko freshi. Wananchi wameweza kuchekelea, wamefurahia sana kuona ripota wa serikali nimefika mtaa na nipo na mwananchi hapa, acha tusikie maoni yake anasemaje. Bro, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Saimo.
Kama ulivyosikia anasema anaitwa ni Amina ama unasema?
Saimo.
Kiongozi bwana mkubwa yupo hapa ametulia, tumempata amefanya tu mambo yake, kiongozi hana ubaya na mtu. So we sahi uchumi unaionaje sahi?
Ai, sahii uchumi iko mbaya. Yeah.
So we unafanya kazi ama bado shughuli ni gani?
Bado niko shule.
Uko shule?
Yeah.
Secondary ama college ama secondary?
Secondary. Yeah.
Kama unavyosikia bwana mkubwa hapa anasema yeye asomangi. Umesema usomangi?
Yeah.
Bwana mkubwa amesema yeye ni mwanabiashara. So we ukikompea uchumi saa hii serikali imeingia na ile yenye ilikuwa kitambo, uchumi unaweza usema ukoaje?
Ya saa iko different na ya kitambo.
Tofauti inakuwa nini?
Kwa ya kitambo tumekuwa tukinunua vitu na bei ya chini na saa hii hey, tunanunua vitu na bei ya juu.
Bei ya juu kabisa.
Yeah.
Kama unavyosikia bwana mkubwa hapa anasema uchumi ni kama ipo vizuri. Kama kuna wakati anapiga hela ndo msimu kama huu, mambo iko freshi kabisa, hana tatizo na uchumi. So we umesema umeoa wewe?
Bado.
Kama unavyoona mwana mkubwa hapa anasema eti yuko na watoto watano. Niambie bwana mdogo, kama huyu watoto tano anatoa wapi? So we katika zile hasuasu unafanya haso gani ile wakati uko chuo?
Ile wakati niko shule.
Ile wakati uko shule kama saa hii.
Ka saa hii. Saa hii kuna kakazi kenye nafanya bado hajatulipa hadi.
Labda nikuibie tu siri, bwana mkubwa anasema kuna kazi anafanya. Huyu ndio yule anakuwa anauza sehemu za siri. Anakuwa anauza figo. Mwanabiashara mkubwa anafanya zile biashara za hovyo zinakuwa zimepigwa marufuku kabisa na serikali. So wewe unakuwa unaihangaisha serikali, kwa nini unafanya biashara kama hizo?
Juu kutafuta pesa.
Ya anasema hata koma hata ishia hapo, bado ataendelea na kutafuta figo za watu anauza, bora riziki apate, ajali hataki kujua inakuwaje. Alafu sasa wewe, so we ujumbe wako kwa serikali ungependa kuwaambia aje?
Yeah. Mi ningependa kuambia watubadilishe hii maisha. Hizi vitu washukishe kidogo.
Washukishe.
Tunaumia. Yeah.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa hapo anasema mambo yapo mengi, kwa hivyo serikali iweze kuangalia pale. Na kwa hivyo we hata kama hujaoa upo na girlfriend kama wangapi?
Yeah. Mmoja.
Labda nikuibie tu siri, bwana mkubwa hapa ameweza kuninong'onezea kwa sikio, ananiambia yupo na bi mkubwa nyumbani, hata saa hii amempachika mimba. Niambie mtoto mdogo kama huyu atakuwa anaenda tu akipachika pachika wasichana mimba, jambo ambalo serikali inafaa iangalie. So we upo yani tu unaharibu tu kijiji mtaa tu kabisa kupea tu wasichana mimba.
Yeah.
Yupo tu hapa ogopi chochote, anasema mimba atazidi kupeana, ajali chochote, ajali nini. Serikali hata wakiweza mkujia, yuko fresh, anapiga tu fresh kabisa, haitambui serikali. So we saa hii sasa unaona we unakuwa na ndoto gani katika maisha kwanza?
Mi sahii kwa maisha ningeweza kupenda kuwa daktari.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa amesema yeye anatafuta tu kazi yoyote, hata kama ni ya watchman security yeye atafanya. Anasema hizi kazi zingine kubwa kubwa hazina haja, yeye bora apige tu nini afanye mambo yake, itakuwa tu fresh. So wewe uko na sasa hii sikukuu umejipanga aje?
Hii sikukuu mi hata sijajipanga kwa sina maganji.
Hauna ene.
Haina.
Kama ulivyosikia anasema serikali hii imemchosha, serikali ovyo ovyo kabisa yani. Anazidi kuikosea serikali heshima, Anakuwa tu haiheshimu serikali, ila acha tuachie hapo. So umesema hii mambo na kupachika wasichana wa shule mimba uachi wewe?
Ah, bado.
Ni BWANA MKUBWA hapa yupo gangari kabisa, atingiziki wala nini, anasema mimba anazidi kuwapachika. So serikali nadhani iweze kumchukulia hatua bwana mkubwa kama huyu, maana anakuwa anaikosea heshima kabisa. So mtazamaji, acha tumalizie hapo. Make sure you subscribe, like, comment and share bana. So.